Wapendwa, assalamu alaikum. Bwana ni mwema.
Kila wakati.
Maranatha. Hizi ni salamu zote ambazo watu tofauti huzitumia kwa ajili ya kusalimiana na wengine. Kama mtangulizi alivyotangulia kusema, somo ambalo tunaenda kujifunza ni somo la fikra. Kwa Kiingereza tunaita mindset. Somo la fikra. Ili mtu yeyote apate maendeleo ya kiuchumi ama ya kiroho, kuna kanuni ambazo zinapelekea yeye kufikia malengo yake. Na ikiwa kanuni hizi zinavunjwa, basi mtu asitegemee kwamba atapata maendeleo katika nyanja yoyote, iwe ni kiroho ama ni kimwili. Kwa hivyo hizi kanuni ni muhimu. Katika kanuni za mafanikio ya kimwili na kiroho ziko nyingi. Nimeandaa kanuni 12 na sijui Mola atatujalia ngapi tuziongee, lakini tutajaribu kadri tuwezavyo kuziongea kwa wingi zaidi. Leo tutaiongea kanuni ya kwanza ambayo ni muhimu na ni ya msingi kwa mafanikio yote, yawe ya kimwili ama ya kiroho. Basi tutafungua katika vitabu vyetu vya Biblia, kitabu cha Mithali sura yake ni ya 4 na mstari ni wa 23. Kanuni ya kwanza ya mafanikio kimwili na kiroho. Kanuni ya kwanza ya mafanikio kimwili na kiroho, Mithali sura ya 4 mstari wake wa 23, msomaji wangu atatusomea.
Kitabu cha Mithali 4 mstari wake ni wa 23. Maandiko inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Basi hapa kuna mchanganyiko kidogo. Kwa mtu wa kawaida ukimuuliza moyo ni nini, atagusa upande wa kushoto katika kifua chake. Tuko pamoja? Basi hii inaashiria nini? Kuna kiungo kinachosukuma damu ambacho kinajulikana kama moyo. Lakini hili andiko lina maana ya hicho kiungo kweli? Linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa hivyo sidhani kwamba Muumba anajaribu kutuonya tuangalie sana hicho kiungo kinachosukuma damu. Na ili ujue hamaanishi hicho kiungo kinachosukuma damu, tutasoma mafungu mengine ugundue kwamba ni tofauti na hicho kiungo. Kwa hivyo inabidi tubadilishe mawazo yetu kwamba moyo ni nini. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wake wa 9, msomaji.
Kitabu cha Yeremia 17 mstari wake ni wa 9, maandiko inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Sasa katika moyo Muumba anatuambia kuna udanganyifu mwingi na kuna ugonjwa wa kufisha, maana yake wa kuangamiza ama kuua. Sasa tukijiuliza hicho kiungo kinachosukuma damu ni kidanganyifu, na je kina ugonjwa ambao unaua? Tutaona kwamba kuna tofauti. Inawezekana anapoongea moyo haongei hicho kiungo. Kwa hivyo lazima tutafute ana maana gani. Tutaangalia fungu lingine moja katika kitabu cha Mithali 28:26.
Kitabu ni cha Mithali 28:26, maandiko inasema mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali yeye aendaye kwa busara ataokolewa.
Yeah. Mwenye kutumainia moyo wake ni mtu wa aina gani?
Ni mjinga.
Ni mjinga. Bali aendaye kwa busara ataokolewa. Sasa hatutakiwi kutegemea huo moyo. Je, ni hicho kiungo kinasukuma damu? Kwa hivyo hapo kuna fumbo. Moyo sio kiungo kinachosukuma damu. Moyo ni mawazo. Tuko pamoja? Kwa hivyo andiko la kwanza tuliloanza nalo Mithali 4:23 linaposema linda moyo, maana yake halisi ni kwamba linda mawazo yako sana. Maana katika mawazo mambo yote yanaanza. Tuko pamoja? Mtu akitaka kujenga nyumba, kabla hajaanza kuijenga, kwanza anatafakari kwamba nitakuwa na vyumba vingapi? Je, nitaweka sehemu ya kukaa, sehemu ya kulala, sehemu ya store ya kuweka mahali nitaweka chakula, jikoni mahali nitapikia. Kwa hivyo kabla hajajenga kuna kitu anafikiria. So akishatimiza kufikiria, basi atachukua kalamu aanze kuchora ramani. Kwa hivyo kutoka kwenye mawazo tunakuja kwenye karatasi na mchoro. Lakini wakati mwingine ataanza kuongea kwamba mimi nataka kujenga nyumba. Kwa hivyo mtu huyu alianza na wazo linakuja kwenye maneno, na baadaye ataanza kuchimba msingi kulingana na ramani aliyochora. Matendo yanaanza kufanya nini? Kuonekana. Lakini chanzo cha mambo haya yote ni nini? Maandiko yametuweka wazi, moyo ndio muhimu sana, maana ndiko chemi chemi, yaani mwanzo wa vitu. Mawazo ndio mwanzo wa vitu vya kiroho na vya kimwili pia. Kwa hivyo kuna jambo moja tunaweza tukajihakikishia. Tukiwa na mawazo ambayo hayafai, yataleta maisha ambayo hayapendezi na mwishowe tukalalamika katika maisha yetu. Lakini tukiwa na mawazo bora, mawazo yanayofaa, basi hapo tunaweza tukaishi maisha yanayopendeza. Kwa hivyo linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, ni kwamba chunga sana yale mambo yanayokuja ndani ya fikra zako, ndani ya kichwa chako na mawazo yako, kwa sababu kuna mengine yanatoka katika roho mchafu ambaye hutupelekea kuishi maisha yasiyopendeza. Lakini kuna mengine yanatoka katika Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza katika ukweli na usafi wa maisha. Kwa hivyo inategemea chanzo cha mawazo ni nini, ili maisha yawe mazuri ama mabaya. Nitawapa mfano. Katika kitabu cha Marko sura ya 5 kuna kisa cha mwendawazimu aliyekuwa anaishi makaburini. Na huyu Yahshua ambaye wanamuita Yesu aliposhuka kutoka kwenye mashua alikutana na huyu kichaa mwendawazimu aliyekuwa anaishi makaburini, ambaye alikuwa amefungwa kwa nyororo nyingi sana, lakini hakuna aliyeweza kumzuia. Kwa hivyo baadaye tunaona akimsihi kwamba asimtese, lakini shida ni kwamba kilichokuwa kinaongea ndani yake walikuwa ni pepo, jeshi la pepo wachafu. Tuko pamoja? Kwa sababu chanzo cha mawazo yake yalitokana na pepo, maisha yake yaliharibika. Aliishi makaburini, alikuwa anakula chakula ambacho hakifai kwenye takataka. Wakati mwingine alikuwa amevua nguo na hawezi kuvaa nguo zake. Kwa sababu gani? Mawazo yalikuwa yanaendeshwa na pepo ambaye ni chanzo kibaya, na mwishowe maisha yake yakaharibika. Lakini Tunamshukuru Baba Muumba kwa sababu alikuja kurejesha, kukomboa wale waliokuwa wameteswa na Ibilisi. Akarudisha mawazo yake vizuri. Na mwishowe tunaona amevaa nguo. Kwa nini anavaa nguo? Pepo alimtoka, kwa hivyo mawazo yake sasa yana chanzo kingine. Anaendeshwa na roho safi ambayo ilimuonyesha anafaa kuvaa nguo, anafaa kula chakula kizuri, na alitaka pia kwenda kuhubiri Injili kama sisi. Lakini Yahshua ama Yesu akamwambia, rudi katika kijiji chako ukawashuhudie matendo makuu ambayo Muumba amekufanyia. Sasa chanzo cha maisha tunayoishi ni kutokana na yale mawazo tulionayo. Na mawazo yana asili ama chanzo cha mambo mawili. Unaweza ukaongozwa na roho mchafu ama ukaongozwa na Roho Mtakatifu, na hapo maisha yako yatabadilika kulingana na kile kilichoko ndani yako. Mawazo yanajengwa na nini? Kwa hivyo ni muhimu kufahamu kwamba mawazo yetu yanatoka wapi, chanzo chake ni nini. Kwa hivyo katika kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 6, msomaji,
Kitabu cha Mithali sura 22 mstari wake ni wa 6, maandiko inasema, mlee mtoto katika jinsi njia ipasayo,
maandiko yanasema, mlee mtoto katika njia impasayo,
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hivyo tunaona ujenzi wa maisha bora unaanza na malezi, yaani elimu, wakati mtoto ni mchanga. Kwa hivyo kuna wazazi wengi wanawalaumu watoto kwamba we mtoto haufai, unatenda mambo yasiyofaa, lakini tunasahau kwamba mtoto anapozaliwa ni sawa na karatasi nyeupe ambayo haijaandikwa kitu chochote. Kwa hivyo anatoa wapi mawazo yale ambayo anaanza kuyatendea kazi katika maisha yake? Hayo mawazo yanatoka kwa kufunzwa, anatazama, anasikia, anaona. Kwa jinsi hiyo anajifunza, na hayo mambo yananakiliwa ndani ya moyo wake. Kwa hivyo kama mtoto amesikia wazazi wanatukana, si ajabu ukimwona na yeye anatukana, maana amejifunza, amenakili. Kwa hivyo tuna wajibu mkubwa wa kuona namna tunavyoishi ili wale watoto ama wadogo zetu wajifunze kutoka kwetu mambo yanayofaa, na sio tu kuwalaumu, mbona mnafanya hivi, mbona mnafanya hivi. Hawawezi wakafanya mambo ikiwa hayajaonekana popote katika maisha yao. Lazima wanajifunza kutoka nyumbani, kutoka kwa majirani, marafiki, na mwishowe wanaanza kuyaonyesha katika maisha yao. Hakuna mtoto anaweza kuvaa nguo kama hajaona wakubwa wake wanavaa nguo. Na ndiposa lazima sisi tuwe mifano bora kuwalea watoto ili waweze kuwa na maisha bora. Hatuwezi tukawalaumu kwamba watapotea wakati sisi wenyewe ndio waalimu. Mazingira yanachangia sana maisha ya mtu. Kwa hivyo kule unakokulia utaiga tabia za huko. Ukienda Ulaya utarudi ukiongea Kiingereza, maana hicho ndio umekuwa ukakikuta na utajifunza hicho. Lakini ukizaliwa huku kwetu Kuria utaongea Kikuria kwa sababu hayo ndio mazingira umekulia. Kwa hivyo mazingira yanachangia maisha ya mtu na maendeleo na mambo atakayofanya. Jambo la tatu linalochangia mawazo ni washirika, yaani associates. Wale watu ambao unakaa nao muda mrefu wanachangia kukupatia sehemu ya maisha yao. Kwa hivyo ikiwa unataka kuwa mvuvi, nenda kando ya bahari ama ziwa, utajifunza uvuvi kwa urahisi na haitakuwa kazi ngumu. Kwa hivyo yale mazingira yatakufunza ile kazi. Na ikiwa unataka kuwa dereva, inabidi utembee na watu kwenye magari, uone namna wanaendesha magari, na wewe utakuwa dereva. Kwa hivyo mazingira yanachangia maisha ya watu. Kwa hivyo ikiwa haupendezwi na mazingira fulani na uoni, kwa mfano ukitaka kuwa daktari, lazima kuna masomo ambayo unatakiwa kujifunza. Hautakuwa daktari tu kwa sababu Unajifunza kuendesha basikeli ama pikipiki. Utaenda katika masomo ya sayansi na mazingira hayo yatakuonyesha namna unaweza kuwa daktari. Kwa hivyo mazingira na yale mambo tunayohusiana nayo yanachangia maisha tulionayo kila siku. Sasa kuna mawazo ambayo ni potofu. Tumesema mawazo ni mwanzo ama ni msingi wa maisha yote, yawe mazuri ama mabaya. Ukijifunza vibaya utatenda mabaya, ukijifunza vizuri utatenda mazuri. Na tukasema vinavyo. Okay, tunamshukuru Baba kwa sababu ya wema wake, kwamba ni mwema kila wakati. Kuna mawazo yasiyofaa katika maisha ambayo hayawezi kutupa maisha bora. Ili ujue kwamba mwelekeo wako wa mawazo si sahihi, una sifa zifuatazo. Kuna mambo yanayoonyesha watu wanakoelekea sio kuzuri, na mawazo watakayojenga hayatawasaidia. Jambo la kwanza, kuna sifa tano za kuonyesha mtu anapotea kutoka kwenye mawazo sahihi. Jambo la kwanza, ukiwa ni mtu wa kulaumu watu wengine kwa yale yanayokupata maishani. Watu wenye mawazo potofu wanaona kwamba kila kasoro walionayo ama tatizo walionalo linasababishwa na mtu mwingine na sio wao binafsi. Sasa ukiwa na mtazamo wa mawazo kama haya, hauwezi kuendelea kiroho ama kimwili. Kwa sababu gani? Kama ikiwa unawaza kwamba wengine ndio wanasababisha matatizo yako, ina maana huwezi kujiangalia na kujikagua maisha yako ukarekebisha mahali ambapo hauko sahihi. Kwa hivyo wewe utabakia ukilaumu wengine. Utasikia wengine wanasema, mambo yangu ya biashara haiendi vizuri kwa sababu kuna mtu ananiangalia na jicho baya. Kwa hivyo ukijenga msingi hapo, hautarekebisha ama hautakuwa na juhudi ya kufanya mambo katika kurekebisha biashara yako ili ikae vizuri. Kwa hivyo wewe utakaa tu ukilaumu watu. Kwa hivyo mawazo ya kulaumu wengine ni mwelekeo wa mawazo potofu. Kwa hivyo lazima ujitathmini, kwa nini jambo hili halikuwa hivi na kwa nini nimeshindwa? Ukajaribu kurekebisha mahali kuna kasoro na ukafanya juhudi kuliko zile ulizokuwa umefanya mwanzo. Kwa njia hiyo unaweza ukafanikiwa zaidi. Jambo la pili, wakati matatizo yanakukabili haustahili kuyakimbia. Wote wanaokimbia matatizo hawawezi wakafaulu katika maisha. Njia ya kwanza ya kufaulu katika maisha ni kuweza kukabiliana na shida ulizonazo alafu ukazitatua, na mwisho ukizishinda hazitakulemea tena. Kwa hivyo utakuwa ni mtu ambaye unashinda katika maisha yako. Lakini ukiliona tatizo ukalikwepa, ina maana hujajifunza na huwezi kwenda mbele. Kila somo ama tatizo unatakiwa ujifunze ulishinde ili upige hatua kwenda mbele. Kwa hivyo ukilikimbia, haujasoma hilo darasa, utabakia pale pale, hutavuka kwenda kwingine. Kwa hivyo kukimbia matatizo sio suluhisho ya kuwa na maisha mazuri.
bali ni kutafuta namna ya kuyakabili na kuyashinda. Hivi ndivyo tunaweza tukakua kiuchumi na hata katika kiroho. Jambo la tatu, kuna watu ambao wanadharau wengine. Na katika kudharau wengine kuna mambo ambayo huwezi ukapata msaada kutoka kwayo. Na kwa hivyo katika vidole vitano tulivyonavyo vya mkono, kila kidole kina kazi yake. Kuna kidole kidogo, kuna kidole cha pete, kuna kidole cha kati, kuna shahada na gumba. Vyote vina kazi tofauti. Hakuna ambacho kinaweza kudharaulika kati ya hivi vidole vitano. Hebu jaribu kuondoa kimoja uone kama mkono utakaa sawa. Utagundua kuna tatizo kubwa sana. Kwa sababu gani? Ni lazima kila mtu afanye kazi alionayo ili maisha yawe sawa kwa watu wote. Lakini mmoja anapotoka kati ya watu, kuna pengo linaachwa na kuna mambo ambayo yanakwama. Kwa mfano, hebu fikiria we ni tajiri, alafu unahitaji mlinzi na mfanyakazi wa ndani. Ni kweli hawa watu wanaonekana kuwa ni duni, lakini wasipokuwepo katika nyumba yako, maisha yako hayataenda vizuri, kwa sababu kuna kazi ambazo wanatakiwa kuzifanya kwenye nyumba yako. Kwa hivyo huwezi ukamdharau yule dada wa kazi wa nyumbani kwa sababu hakusoma, maana kuna kazi anazozitekeleza kwenye boma, akiondoka mtashindwa kuzifanya. Umenunua gari, ni kweli we ni tajiri, unahitaji dereva. Hebu fikiria kama huyo dereva hayupo, hizo gari zitatembea, utaingiza faida. Kwa hivyo kila mtu ana manufaa katika maisha tulionayo, katika sehemu anayotenda kazi. Hakuna mtu wa kudharauliwa. Maisha yetu ni sawa na mwili mmoja. Kiungo chochote kikitoka, mwili unakuwa na shida. Ndivyo hivyo na hata watu tunaoishi nao, wote tunawahitaji katika maisha yetu ili tufanikiwe. Hakuna mtu wa kudharau. Jambo linalofuata la nne la kuona kwamba mtu yuko sawa kimawazo ni yule mtu ambaye hasubirii watu kumfanyia kazi ama kumsaidia katika kazi za majukumu yake ya kila siku. Kuna watu wanasubiria kusaidiwa katika kila jambo, na kwa sababu hiyo hawawezi wakapiga hatua za maisha, kwa sababu tegemeo lao ni watu wengine peke yake. Kuna kazi ambazo haustahili kumkabidhi mtu mwingine, zinakuhusu, lazima uzikabili, uzitende ili maisha yasonge. Ndio, kuna mambo mengine tunasaidiwa, lakini kuna majukumu ambayo hatuwezi kusaidiwa. Kwa hivyo lazima tuyatekeleze sisi kama sisi ili tupige hatua kimaisha na kiroho pia. Kwa hivyo usisubiri kila kitu ufanyiwe, usaidiwe. Kuna mambo lazima uyatende binafsi ambayo hustahili kusaidiwa. Jambo la tano, tunastahili kukua kila siku. Mtoto yeyote asiyekuwa ni chukizo ama hawatafurahisha wazazi. Kwa mfano, umezaa mtoto amemaliza miezi 5, miezi 6, mwaka mmoja, hajawahi kukaa. Hakuna mzazi atafurahishwa na mtoto kama huyu. Na kitakachosikitisha sana, uwe na mtoto uliyezaa ana miaka 5 lakini ndio ameanza kukaa. Kuna mzazi yeyote anaweza furahishwa na matendo ya mtoto huyu? Hakuna mzazi atafurahishwa. Kwa sababu gani? Huyu mtoto hakui, hapigi hatua katika maisha, na kwa sababu hiyo maisha yake hayawezi yakapendeza. Mtoto amemaliza miaka 15, 16, anaenda 17, ndio anaanza kusimama, anaanza kutembea dede, ana ndevu. Huyu mtoto yuko sawa kweli? Hapana. Ndiposa hata katika maisha yetu ya kila siku lazima kesho yetu isifanane na jana. Kila siku tunaposonga mbele lazima tuwe na mabadiliko ya maisha. Hapo ndipo tutakuwa. Lakini tukikaa katika yale maisha tuliyokuwa tunakaa miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, hatuwezi tukafaulu katika maisha. Lazima tukubali kupiga hatua na kusonga mbele na kubadilika kila siku maisha, ndio yanaweza yakafanikiwa. La sivyo tutakuwa ni watu ambao wanashindwa, wa kutamani maisha ya wengine, na mwishowe tukaanza kumlaumu Baba wa mbinguni kwamba maisha yetu labda yana kasoro ambayo labda tumerogwa vile, ama kuna tatizo lingine. Kumbe tatizo ni wenyewe. Kuna mawazo ambayo yanaonyesha mtu atafanikiwa. Dalili za mawazo ya kuonyesha mtu huyu atafanikiwa. Unaweza ukamtambua, na wewe unaweza ukajikagua ukajua kwamba huko katika sehemu nzuri na unaweza ukapiga hatua. Jambo la kwanza la kuonyesha kwamba mtu anaweza kufanikiwa katika maisha yake ni kuwa mwaminifu. Katika amri 10 za Mwenyezi Mungu zinasema usimshuhudie jirani yako uongo. Uongo ndio unatawala duniani leo. Na kwa sababu ya uongo watu wengi hawawezi wakafanikiwa. Uongo katika biashara, uongo katika dini, haya mambo yote yameshika mizizi kiasi kwamba leo uongo unaonekana ndio ukweli na ukweli unaonekana kuwa uongo. Kwa hivyo watu wanachanganyikiwa na maisha yanaporomoka kwa sababu kanuni ya kufanikiwa ni lazima tuwe waaminifu katika biashara, katika maisha yetu ya kiroho ya kawaida. Na kwa sababu hatuwezi kutekeleza kanuni hiyo, maisha hayawezi kuwa sawa. Uongo unaweza ukamnufaisha mtu kwa muda mfupi, lakini kwa dakika chache baadaye anaanguka. Kwa sababu kwa mfano, wewe ni mwanaume unataka kuoa na ukamwambia mpenzi wako, mimi na gari, mimi na nyumba safi nimejenga. Kumbe umeazima gari, kumbe hata suti uliovaa umeazima, na hata ile nyumba uliyempeleka mkalala sio ya kwako. Siku atakapogundua maisha yako halisi, sidhani kama utakuwa naye. Kwa hivyo uongo hauwezi kutusaidia. Lazima tukubali kusema ukweli, tuwe waaminifu, na hii ndio kanuni ya watu wanaofanikiwa katika maisha. Jambo lingine la mtu atakayefanikiwa katika maisha ni mtu ambaye ana muda wa kutafakari maisha yake. Katika Zaburi, msomaji wangu, Zaburi sura ya kwanza mstari wa pili.
Kitabu ni cha Zaburi
Sura ya kwanza na mstari wake wa pili.
sura ya kwanza mstari wa 2. Andiko inasema, bali sheria ya Yahweh ndiyo impendezayo,
Bali sheria ya Yahweh ndiyo impendezayo,
na sheria yake haitafakari mchana na usiku.
na sheria yake mtu huyu anaitafakari mchana na usiku. Tusipokuwa na muda wa kutafakari maisha yetu, ni vigumu kujua kwamba wapi tunafanya makosa, wapi pa kurekebisha na wapi pa kufanya juhudi. Kwa hivyo katika maisha ni vizuri kutenga muda wa kufikiria kuhusu maisha yetu. Wafanyabiashara wengi sana kila mwisho wa mwaka hufanya mahesabu kwamba tangu nianze kufanya biashara yangu mwaka huu nimepata faida gani, nimepata hasara gani, mwaka ujao nibadilishe jambo gani ama niongeze jambo gani. Kwa hivyo kwa sababu ya kutafakari na kupitia maisha ya mwaka mzima waliofanya, mwaka unaofuata wanaangalia yale makosa waliofanya, wanarekebisha na wanapiga hatua. Kwa sababu gani? Walitafakari biashara zao. Na ndiposa kila jambo tunalofanya lazima tuwe na wakati wa kulitafakari kwa undani na kwa muda, ili tuweze kuona ramani tuendako. Tafakari inafanya nini katika maisha? Inatuletea maono. Mtu anaweza kupata maono mapya kwa sababu ya kutafakari. Tusipokuwa na muda wa kutafakari, haiwezekani kupata maono, kupata maendeleo na kurekebisha makosa. Itakuwa ni ngumu. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wake wa 9 na wa 10.
Cha Kutoka.
Naona muda wangu unakimbia. Hiki kitakuwa kitabu cha mwisho, lakini nitaendeleza mada hii kesho, Baba akitujalia. Kitabu cha Kutoka mstari wa 9, 20 mstari wa 9 na wa 10 tamalizia pale, lakini kumbuka tuna sababu 12 na saa hizi tunaongea sababu ya 4.
Kwa hivyo bado tuna sababu zingine 8 tumeacha ambazo zitakusaidia kuweza kujua namna ya kupiga hatua mbele. Msomaji,
Nasema ikumbuke siku ya Sabato itakaze,
kumbuka siku ya Sabato itakase,
siku sita fanya kazi,
siku 6 ufanye kazi,
utende mambo yako yote,
utende mambo yako yote,
lakini siku ya saba
lakini siku ya saba
ni Sabato ya Yahweh.
ni Sabato ya Yahweh.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga
wala mnyama wako wa kufuga
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
wala mgeni ya malango yako. Kwa nini?
Kwa maana kwa siku sita Yahweh alifanya mbingu na nchi
Kwa maana kwa siku 6 huyo Yahweh ambaye ni Mungu ama ni Baba alifanya mbingu na nchi, ndio, na bahari na vyote vilivyomo,
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Yahweh akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Kwa hivyo Baba yetu wa mbinguni akaibariki siku ya saba akaitakasa. Sasa kuna watu husema hivi, Sabato ni kwa ajili ya Wayahudi. Je, hayo maandiko ni Wayahudi waliagiza yaandikwe? Maandiko yako wazi kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu linatufaa. Maandiko yote yalivuviwa, na haikuwa wale walioandika ni mawazo yao, bali walipewa kutoka juu wakaandika sawa na alivyotaka. Wao walikuwa sawa na kalamu, na mwandishi alikuwa ni muumba Baba yetu. Kwa hivyo wazo la kupumzika sio la Myahudi. Tangia Eden, kabla Myahudi hajakuwepo, kuna hilo wazo kwenye Mwanzo kwamba siku ya saba ni pumziko, lilianzishwa na muumba ambaye ni Baba yetu. Kwa hivyo tunapopumzika na kuja mbele zake, tunaweza kupata maarifa mengi kutoka kwake, maana yeye ndiye ameziumba mbingu na nchi, ni kazi yake na vyote vilivyomo. Tukijifunza kutoka kwake, tunaweza tukajifunza namna ya kupata maendeleo, tukawa wabunifu. Kuna shule nyingi za ujasiriamali zinafundisha watu kuwa wabunifu, lakini wanasahau mbunifu wa kwanza aliyeziumba mbingu na nchi ni muumba Baba yetu, na yeye ndiye anawasaidia wabunifu wote kutenda kazi. Yeye anayejitenga na muumba ambaye ni Baba yetu hawezi kubuni vitu, kwa sababu akili na hekima zote zinatoka kwake. Kwa hivyo leo niwaalike kwamba tukitaka maendeleo lazima tukumbuke siku ya pumziko ya ibada iliyoanzishwa na muumba ambaye ndio mjasiriamali wa kwanza, mbunifu, anayeweza kutufunza maendeleo. Ameumba dunia na vyote, tunaweza kujifunza kwake tukafanikiwa. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Nashukuru kwa ajili ya muda wenu, na niwasihi tuweze kusimama tuombe, tufunge somo letu, tumruhusu mnenaji anayefuata. Tunaweza kusimama tuombe, tumruhusu mnenaji anayefuata. Uishie milele Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu umetujalia katika maeneo na viwanja hivi. Umewaita watoto wako ili uwafundishe neno lako la uzima, wakue kiuchumi lakini pia kiroho. Asante kwa sababu hautatuacha gizani. Neno lako litatufanya wenye hekima na wenye maarifa. Na nawaombea wale wote walio chini, wanapolisikia neno hili na kulikubali na kulitendea kazi, ruhusu maisha yao yabadilike, waishi maisha ya ushindi na ya mafanikio. Walioitwa maskini, wacha wainuke wawe miongoni mwa watajiri. Na zaidi sana, waruhusu wale walio juu wasiwe na uchoyo wa kuwafundisha walio chini namna ya kufanikiwa, maana sisi ni ndugu. Tumeomba katika jina la Yahshua ambaye ni Kristo na Bwana wetu. Amen.
Hallelujah.
Asante sana mnenaji kwa ujumbe huo mzuri. Na tena nitachukua fursa hii nimwalike mnenaji wa pili atakayefuata, kwa sababu Huenda waliokuwa wakisikia wanajiuliza ni kwa nini hawa hawasemi Mungu, kwa nini hawa hawasemi Yesu, kwa nini hawa wanasema Yahweh, kwa nini hawa wanasema Yeshua. Najua utofauti upo na hatupaswi kuwa na utofauti kwa sababu yule tunayemwabudu ni mmoja. Ndivyo Waislamu walivyofuata desturi yao. Waislamu ulimwenguni kote wanatumia andiko moja ambalo ni Korani, na wote wanaabudu siku moja, na dini ni hilo hilo la Kiislamu. Sisi Wakristo tumegawanyika makundi tofauti tofauti. Wapo wanaoabudu siku ya Jumapili, wapo wanaoabudu siku ya Jumamosi, na katika hao wanaoabudu siku ya Jumamosi bado wana tofauti, na hata hao wanaoabudu siku ya Jumapili bado wamegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Haya yote yanasababishwa na wale waliotuletea neno, kwa sababu waliweza kuongezea mengine na mengine wakayanyofoa. Na andiko linatuambia katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba usiongeze neno lolote wala usiondoe neno lolote. Na hivi vinakuja kwa sababu sisi ni watu wa mataifa wa Kristo, na neno hili tulilipokea kutoka kwa wana wa Israeli ambao ni Wayahudi. Na tunapoomba kwenye sala zetu tunasema Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tukitumia lugha ya Kiswahili. Wakati tunashindwa kujiuliza ya kwamba je, lugha ya Kiswahili imekwepo tangu kuumbwa kwa ulimwengu ama la? Jibu linakuja hapana. Na je, huyo Ibrahimu, Isaka na Yakobo, je, walikuwa wakitumia jina lipi kumwabudu muumba wao ambao sasa hivi tunaliita kwa jina la Kiswahili ni Mungu? Shalom. Shalom ni neno la Kiebrania ambalo linamaanisha amani. Kwa hivyo usije ukashtuka sana ukisikia tunasema shalom. Kwa hivyo nitachukua fursa hii nimkaribishe mnenaji wa pili ili apate kutuelezea ya kwamba mababu zetu waliopewa imani hii, wakina Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akina Moshe, walikuwa wakitumia jina lipi kumwabudu Baba ama kumtukuza mwana ambao sisi tunamuita Yeshua kwa jina la Kiyahudi. Mnenaji, karibu kwa dakika 40